Ana Ali qala, kutoka kwa Ali amesema, sana'tu ta'aman, nilitengeneza chakula. Ali huyu ambaye ni mkwe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Ali amemuoa Fatima binti Rasulillah. Alitengeneza chakula Ali bin Abi Talib. Fada'autu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, anasema nikamualika, nikamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya chakula kile. Fajaa, Mtume akajibu ule mwito, akaitikia ule mwito, akaja kwa mkwe wake ambaye ni Ali. Faraa fil baiti tasawira, lakini Mtume alipoingia kwenye nyumba ya Ali akaona katika ile nyumba kuna michoro ya viumbe ambavyo vina sifa ya roho, ima ni wanyama, wadudu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kwenye nyumba ya Ali akaona michoro ambayo kwamba imechorwa, ambayo kwamba ina sifa ya viumbe ambavyo vina roho. Faraja, Mtume akarejea, akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda zake. Fakultu ya Rasulullah, Ali sasa anasema, nikasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma arja'aka bi abi anta wa ummi, ni kitu gani kilichokufanya ukaregea na mtoa fidia mama yangu na baba yangu kwako wewe ya Rasulullah? Waarabu wanapolisema neno hili huwa kuna jambo zito. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, Mtume akamwambia mkwe wake ambaye ni Ali, inna fil baiti sitran, hakika kwenye ile nyumba yenu pale kuna pazia ama curtain. Fihi taswawiru, kwenye pazia ile kuna picha za viumbe ambavyo vina sifa ya roho. Wa innal malaikata, na hakika ya malaika, la tadkhulu baitan, hawawezi kuingia nyumba, fihi taswawiru, ndani yake kuna picha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuregea mahala pale. Hadithi hii inathibitisha ya kwamba lau ndugu yako Muislamu amekualika kwenye nyumba yake, kukawa kuna jambo ambalo lipo kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, hautakiwi kuujibu ule mwito, watakiwa uondoke na uende zako. Kama mfano leo kuna vijana ukifika kwenye nyumba zao kuna picha za wachezaji mpira mbalimbali, shekhe. Pale kuna Cristiano Ronaldo, pale sijui kuna Rooney, pale sijui kuna Tevez, sijui kuna nani. Tuelewane vizuri. Yeye kwa sababu gani? Ni mpambe wa mpira, sasa ameweka zile picha mle ndani. Au kuna wale wengine ambao wanakwenda kuchukua vikaragosi vile vinyago vile, ana kabati zuri la TV, anakwenda kuchukua vile mwanasesere vile vijisanamu vile, anaviweka pale. Design mwenyewe anakwambia hili ni pambo bwana la kabati langu. Ukiona masala kama yale, geuka na uchanganye miguu ende zako. Lakini kisia kwenye mambo mengine, ikiwa mathalan mahala kama pale panafanyika jambo ambalo ni kinyume na sheria, usikae ukasema ya kwamba nikiondoka huyu ndugu yangu atajihisi vibaya. Hivi unatakiwa wewe kumfurahisha rafiki yako umkasirishe Allah? Kweli yawezekana? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi aliyeumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa uondoke mahala kama pale na uende. Hii ni hadithi, wapenzi katika iman, imepokelewa na Ibn Majah wa Abu Ya'la. Nenda kwenye kitabu Adabi Zafafi lil Albani utaipata hadithi hii kwa nambari 89.